Bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari.
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu wakalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Ah, uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe za wedding.
Yeah, manze.
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote. Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Ah, zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote. Ni ng'ombe 12. Kila kitu iko
We!
ready. Na ujue tumelipisha only for Saturday.
Walichukua ng'ombe.
Only for Friday.
God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which it.
Unataka kuniharibia ndoa.
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa, bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Bro, mimi wachana simu yangu, mimi sina simu yako.
Eh?
We bro, enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nini amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa na bro, si wachana mimi na mimi sijakuwa.
Eh? Eh? Bro. Kwa nini unaniharibia ndoa? Bro, unajua mimi ni DCI.
Acha na Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hii simu.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini, eh?
Asante, sijui nifanye nini ya.
Nilipewa ng'ombe tatu.
Sasa wewe tuambie ulilipiwa ng'ombe ngapi? Unajua Waluhya wamejikaza wametoa 12 hata kama wameiba. Na wewe unasema eti hizo ng'ombe huwezi hesabu, wewe ulilipiwa ngapi?
Kwetu si kwangu bwanangu hajai nipelekea ng'ombe, anapelekanga in form of cash.
Basi alilipa pesa ngapi?
Ya kwanza ilikuwa 40K.
Sasa angalia.
Time yetu, time yetu.
40K ni ng'ombe ngapi? Time yenu miaka ngapi? Wewe umeoleka mwaka gani?
Waka we
They tried. Wewe umechukuliwa na 40K hapa.
for hizo zenye ng'ombe 15, 12 walileta, wakaiba tena. Huo ni kurashia ama ni kuja kutuonyesha wakuarudisha.
Oh, beta walete 40K kuliko walete ng'ombe na waiba.
Eh, saa hizi kulinganisha na time yangu, saa hizi
Time yako ni gani? Wewe ulioleka mwaka gani?
ati nilioleka mwaka gani?
Mwaka gani? Yenye unakumbuka sana hii.
25.
Okay. Hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasema watu wote wakuje wasikize udaku. Udaku ikiwa lazima tuwaletee, sababu hii TV yetu ni ya udaku. Na sometimes tunafanya udaku kusaidia. Na today we are here as wana Kituo Smart KE TV tukitaka kujua mtoto wake Mumbi kama atapatikana ama hatapatikana. Tuko hapa na Mumbi na anti yake, na I think the last video we did ilikuwa about Mumbi. Alikuwa ameenda kuchukua mtoto wake kwa anti, lakini hakuweza kupata mtoto na anti akaweza kumkemea kaa pepo. So sijui wakati alienda huko kuna swali si kuuliza Mumbi kama walionana na anti ama hawakuonana na yeye. And if you are new here, consider like, comment, share, subscribe. Subscribe if you are maybe from a different country, if it's a night or mchana huko kwenu manze, consider like, comment, share and subscribe. So ndarudi hapo kwa Mumbi kidogo nimuulize swali moja before nirudi side ya anti. Mumbi, the time ulienda kwa anti nilisahau kukuuliza. Ukiendea mtoto, ulipata anti ama haukumpata?
Nte nilimpata.
Ulipata anti huko? Hapo tu malizia hapo. Anti, karibu. Tuko kwetu tunaitanga senge. Tunaitanga anti senge. So that is how we call our aunties. Na kwenu sijui mnaitaje kwa lugha yenu?
Auntie. Auntie ni auntie.
Kwa lugha yenu tata.
Tata. Ah.
So tata, acha nikuite tata. Tata sawa, acha nikwambie tata. Wewe unatoka wapi? Na aswa maybe umekuja Nairobi kufanya nini na unaitwa nani tata?
Kwanza umefanya vizuri kuniuliza hivyo. Mi naitwa Wanga, Auntie Wanga. Na nikisema Wanga ni Wangari.
Wanga.
Wanga ni short form. Mi ni auntie.
Auntie ya Wanga Wangari. So Wangari ni tukuite Wangari. Wangari wewe ni nani kwa huyu?
Mi ni auntie yake.
Wewe ni auntie ya huyu?
Ni kama mimi ni mama yake yani. Ni mama yake like mama yake.
Ni kama mamake. So hii mambo maybe yanazidi kuendelea, umeyajua ama hujaambiwa?
Hakuna kitu sijui. Na that's why unaona nimetoka Nakuru.
All the way from Nakuru.
Nakuja nampata huyu. Huyu unakuja kutuletea stress kwa boma. Unaenda kuolewa kwenye hata nini napanango huko kwanza? Ati Western. Ulizunguka Central ukakosa, ukaenda Western. Sasa nimekuja.
Mtoto wako? Mtoto uliniambia alienda na anti wa Timo benye we Mumbi wewe. Ai.
Sujibu anti yako anakuuliza.
Anti, mtoto wako wapi? Ati kwa anti.
Ako na anti ya Timo na anakataa kunipatia.
Ulimwendea? Ukapata akupei mtoto wako.
Nilimwendea
Ebu ende waambie. Twende tuende tuwaambie tuwarudishie ng'ombe, hata ng'ombe zao zenye nawarudishia ziko. Waliiba. Mumbi, wewe ulienda ukakuja ukaletewa ng'ombe tatu nne, hizo zilikuwa sijui zilikuwa ngapi? Wakanileta whole people wenye unasema umeenda kuolewa kwao wanakuja wananiletea leso. Alafu pale kwa gate wananipea 500. Sisi kwetu tungekosa pesa.
anti bado ya kelele kuleta ng'ombe 12, so mimi sitaki stori za ng'ombe.
Anti, hebu nikuulize. We ulisema walileta ng'ombe ngapi? Anti walileta ng'ombe ngapi?
Hizo zenye anasema sasa hata kucount na count za nini? Hizo ni ng'ombe za kuletwa kwa rurashio.
We ulifanywa mahari?
Mimi nimefanywa mahari.
Ulilipiwa ng'ombe ngapi?
We zangu zimeenda sana sana.
Hapana, sema ulilipiwa ng'ombe ngapi. Usiseme hivyo na maybe wewe ulilipiwa mbuzi tatu. Wewe ulilipiwa ng'ombe ngapi?
Penye nimefika miaka yenye niko nayo inaenda kufika 35, nimelipiwa ng'ombe tatu.
Sasa wewe tuambie ulilipiwa ng'ombe ngapi? Unajua Waluhya wamejikaza wametoa 12 hata kama wameiba. Na wewe unasema eti hizo ng'ombe huwezi hesabu, wewe ulilipiwa ngapi?
Kwetu si, kwangu bwanangu hajai nipelekea ng'ombe, anapelekanga in form of cash.
Basi alilipa pesa ngapi?
Ya kwanza ilikuwa 40K.
Sasa angalia.
Time yetu, time yetu, wakati yetu, wetu.
40K ni ng'ombe ngapi? Time yenu miaka ngapi? Wewe umeoleka mwaka gani? Wewe umenunuliwa 40K.
We, alafu amepeleka zingine.
Tafadhali Wakikuyu 40K.
Amepeleka zingine bado. Hiyo ni kuanza, hiyo ni kutengeneza njia.
Ngapi? Mimi nataka uniambie total pesa ni ngapi? Juu wewe unasema Waluhya wamelipa pesa kidogo.
Sai,
Waluhya wamelipa pesa ngapi? Ng'ombe hata kama wameiba ng'ombe 12, they tried.
we.
Wewe umechukuliwa na 40K hapa.
For hizo zenye ng'ombe 15, 12 walileta, wakaiba tena. Huo ni kurashia ama ni kuja kutuonyesha wakuwarudishe.
Oh, beta walete 40K kuliko walete ng'ombe na waiba.
Saa hizi kulinganisha na time yangu, saa hizi ati nioleka mwaka gani?
Time yako ni gani? Wewe ulioleka mwaka gani? Mwaka gani? Yenye unakumbuka sana hii.
25.
205. Huyu anti yako anakunywanga kitu kidogo.
Acha nikwambie. Kito.
Anti wewe, anti mimi nitakuingilia.
Mombi, hebu nikwambie kitu moja.
Anti unafanya nicheke na sitaki kucheka. Tuachane na stori za ng'ombe.
Huyu anti ndo umeniletea ndio huyu, si ndio?
Lazima nimuoneshe the seriousness of this.
Anti umekunywa ama?
Hebu nikwambie kitu moja.
Anti anakunywanga.
Eh.
We.
Umekunywa?
Anakunywanga.
Hebu nikwambie Mumbi. Unaona mtoto mwenye unasema tunakunywanga? Unajua hata unasema tuna si tukusaidii.
Anti kama hutaki kunisaidia uniambie. Sasa unaanza stori gani hizi?
Asi tukusaidii, sikatai.
Eh.
Lakini nikuulize swali. Ukienda kujiingiza kwa hiyo vitu zako zenye ulijiingiza kwa hizo ati ndoa, kuolewa.
Mm.
Ukitafuta another ati Timo, hiyo kwanza ati Timo.
Mm.
Surely. Sasa hiyo mtoto si ulizaa mbele hata muane.
Katai anti.
Sasa walichukua wa nini? Hata before huyo mtoto before hata wamchukue, nilikuwa nishamtunza.
Okay. Anti, wewe ulienda Western.
Mimi nilienda Western.
Ulikuwa kwa Rurasho. Wewe ulifungua gate kama nani huko? Ni maanti huko ndo ilifaa wafungue gate ama wewe?
Mimi lazima ningekuwa hapo.
Anti wewe ni .com.
Lazima ningekuwa hapo. Mimi nipeana mtoto wangu ati wanakuja kufungua gate na 500.
Mm. So anti nini kimekuleta Nairobi? Twende pale.
Nimekuja Nairobi juu ananiambia mtoto wake ako kwa anti yake, anti ya Timo.
Mm. Mm. Mm.
Mwenye nashindwa mtoto huyo akimzaa alimzalia kwetu.
Mm.
Kwangu.
Mm.
Nimemlea.
Mm.
Sasa wameoana, mtoto ameanza kuoneshana mashavu huku na amekuwa mzuri, wanataka kumchukua wakae na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza wanastahili kununua mtoto kwanza before hata wanunue Mumbi.
So mtoto wanamnunua aje?
Mtoto si alizaliwa kwangu.
Hmm. Sasa aya, kama wewe ulinunuliwa 40K, unataka ununue mtoto pesa ngapi?
For now penye nimefikishwa rurashio, nimefikishwa mbali.
Eh. Eh. Sasa umefikishwa mbali. Lakini haya sawa. So what do you want as an aunt? What do you want?
Mimi nataka kwanza tuende mtoto wa huyu.
Mm-hmm.
Twende tupate huyo auntie mwenye anajiita auntie wa Timo.
Mm. Mm.
Twende kwanza huko.
Uko na uhakika utaweza kupata mtoto ama uko na uhakika that utawezana na huyo auntie?
Kwanza tupatane na yeye, hata yeye ako na auntie. Msi anasema ndiye ni auntie wa Timo. Hata Mumbisi ako na auntie.
Lakini Lakini auntie unanishangaza venye unaongea.
Ni juu niko na ukali na nahisi vibaya, Mumbi. Mi venye na feel vibaya tumekaa hapa, una mtoto wako, mtoto mwenye tumekaa na yeye akilia before aanze mpaka kukula. Ati unaniambia hapa ati mtoto wako ati nateta kuhusu ati na make noise. Mimi napiga kelele. Nimetoka Nakuru na sasa na feel kwa napanda
Unapanda nini?
mahindi. Sasa saizi nakuja kutetesha kunini kuja kuangalia huyu mtoto. Ushaisikia wewe, ushaisikia kesi yangu na mtoto ati mtoto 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 na baba ya nani? Bwanangu. Mumbi, kutoka time yenye umeishi kwangu, tumeishi na wewe. Mtoto ukakuja na yeye nikakutunza vizuri, niliwahi kuitisha hata shilingi moja. Huyo Timo ati amekuja Timo anakuambia upeleke mtoto kwa anti yako. Ai. Hapo ndio hatuelewani. Tunaenda hivi. Lakini sijakuja kusupport Timo. Nimekuja kukupea kwa hiyo akili yako, nipee akili yako uende, turudi huko twende tuende mtoto vizuri.
Auntie, like unaongea like nikaa uko side ya kina Timo, uko side yangu ama unanitetea mimi au unawatetea wao?
Mimi natetea Timo nikiwa nimemtoa wapi? Ati Timo. Mimi nataka akili yako at least iamke. Mtoto ukizaa lazima umlee. Ikifika 18 years akitaka kumkujia, hapo tutaingia, tutaketi chini tujue kama mtoto atapewa. Lakini sioni. Hiyo huko ni kama tuna hizo ng'ombe zenye walichukua zao wakae nazo watupee mtoto, tulee mtoto. Kwanza ni msichana, hiyo si gharama. Sawa?
Anti nikuulize. We, anti umeokoka?
Ai. Mimi ni Catholic pale mbele.
Uliza anti anakunywanga kidogo. Tuambie tu kweli tumuelewe tu. Eh?
Auntie hayuko sawa.
Anti unajua umekuja hapo, unajua sisi tunajaribu kutafuta mtoto wewe. Anti nikuulize, ulisema ulifanyiwa rurasho mwaka gani?
Si 205.
205 ulikuwa na miaka ngapi?
Si count hapo niko na 15 14.
Wewe ulioleka 15 14.
Wa time yetu. Tulikuwa nataka kuoa.
Wewe ulifukuzwa tu uoleke ama ulioleka kwa kupenda?
Sikufukuzwa, nilipendana. Na mimi kadhaa na nimewekwa vizuri, huoni venye na shine. Unaona kama ninakaa hiyo miaka yenu unasema hapa.
Are you sure that auntie atakusaidia kupata mtoto? Nataka tu uniambie.
Mimi huyo auntie anataka shetani kama mimi.
Huyo akikutana na huyo senge, what will happen akikutana na senge?
Aya. Shetani ni mimi na shetani yote.
Wewe unajua, wewe huyo Auntie Joan unamjua?
Nilimuona hiyo rorashio.
Hey. Auntie ulikunywa ukikuja hapa?
Nakwambia hivi, huyo auntie, unasemanga auntie ati auntie ati auntie mbo anakuanga mkali. Huyo ajui mimi anijui. Hiyo tunampata. Hey. Na akikataa sasa, unaona by the way nikuulize swali. Time yenye uliendanga peke yako ama mlienda na nani?
Kwenda wapi?
Eh?
Kwenda wapi?
Si alikuwa ameangalia mtoto? Si alikuwa ameenda kutafuta mtoto?
Jibu hilo swali, maybe wewe ndio unaelewa auntie yako. Jibu hilo swali umeuliza.
Si juzi nilienda peke yangu.
Peke yako. Unaenda kwa huyo auntie huyo mwenye anarukaruka hivyo, alafu unaenda peke yako. Ulikuwa unadhani atakupea mtoto? Lakini ni vizuri umeniambia hivyo juu nikienda huko nitaenda nikiwa packed. Nitampata. Tunaenda lini?
Wewe ulikuja tuende lini?
Mimi hata niambie sasa hivi niamke naenda.
Si tukwambie wewe, si tulikuwa tunangoja auntie. Na wewe ndio umekuja.
Sasa
Wewe ulikuwa unataka tuende lini?
kesho. Kesho uko sawa?
Nataka tuende tu saizi tukitoka.
Saa hii. Wewe ni saa ngapi?
Umetuletea auntie hapa.
Maliza maliza tuende.
Auntie unasema uko na watoto wangapi mtu?
4. Na niko na kijana anaenda kutoshana, sijali.
Sawa, my people. My people, I think you are watching na nyinyi wenyewe ndio mtaniambia cause we don't know what is going on. Maybe auntie, like auntie unatumianga gani kidogo?
Kutumia nini?
Maybe tukufungue lock maybe.
Ai. We, unafunza mtoto nini unaanza kuniuliza maswali mengine hapo? Mimi ni wa kanisa. Wewe acha kushinda hapo kuniuliza maswali.
So auntie, we unataka according to the hii kitu kwa upande wa ng'ombe na upande wa mtoto. Kwa upande wa ng'ombe unaongea kuhusu nini? Juu maybe waliubeba ufala na wamezalisha mtoto wenu, hata kama walimzalisha nyuma before wedding ifanyike. Wewe unaichukulia hili swala namna gani?
Hawa watu ni kama wanacheza na akili zetu. Wanaona si kama hatuna akili. Sasa kitu tunafanya ni ati tunafanya hivi. Mtoto ni wetu. Tuendee mtoto, atupee mtoto huyo anti. Hizo ng'ombe zao ikiwa ni wao walichukua wakae nazo. Hatutaki. Ama mwambie unataka kurudi Western. Tukupee Sisi tunaweza kupea blessing na tusahau kama tulikuwa na Mumbi hata.
And do you love this your nini?
Anti, kuna kitu umepona Timo?
Ndo hata pia mimi nashindwa what is going on kwa sababu and are you sure that umekuja kusaidia huyu ama uko hiyo side nyingine?
Acha nikwambie, huyu usipoweka kichokaa hiyo haezi kupeleka mwende mwende. So heri ukuje tu kikaa hivyo. Do.
Anti, naongea nikaa unaelewa.
Huyu ndo anti umeniletea tuende na yeye mtoto huyu.
Huyu tuna sigoje tunatoka na yeye. Huyu hata sijui anti tumemwekea nini. Ungeniita mapema.
Kai.
Hata sijui kwanza mpaka alikuwa anataka kuja. Wewe unajua venye nakuanga. Yaani mimi nimekuja. Unajua mimi nakuanga.
Anti, sioni kama utanisaidia walai.
Mimi asi kwanza tuende tufanye nini? Ili pre kwanza tucheze kwanza tujue kama atatupea. Alafu lakini acha nikwambie Mumbi, if ulinisikiza, ungekuwa umenisikiza, hatungekuwa hapa. Mumbi, ulikuja ati unaenda honeymoon. Ungeleta mtoto kwangu.
Na wewe ulikuwa wapi akipeleka huko?
Alisema bwanake, ji tumeona bwanangu amesema nipeane mtoto kwa anti yake.
Anti, uko sawa wewe, uko sawa.
I'm good. Lakini ni vizuri hivyo umemwaga machozi. Juu saizi utaweza kunipeleka huko. Hiyo jio utaiona vizuri.
Anti, sikujui hivyo, hauko sawa.
Ni juu naumia.
Andi ama umerogwa ama tukuitie pastor akuombe.
Maybe
Unajua vitu zingine, Marcus, tafuta namba ya Pastor Dorcas pale.
before nini uchawi ya hiyo Western nifikie itakaa. Ai, acha nikwambie Mumbi. Mimi kukupenda na kupenda.
Mtoto analia, wewe unaongea venye unaongea hivi.
Nataka kumuelezea.
Are you okay surely?
Unaona huyu nikimfanya hivyo, sasa atanionyesha kwa anti vizuri. Na tukienda huko hatakuwa anacheza.
Wewe hujui huko?
Anti, mimi nimekataa kuonyesha kwake.
Na sasa namaanisha hivi. Si uliniambia
Unajua unaongea like nika uko side ya watu.
mimi ni side na Timo, nikifanya nini? Mimi nataka mtoto. Kwanza unajua watoto venye ni kazuri wewe, alafu then unaenda kupeleka mtoto na huko ati Western. Anakula nini kwanza? Ha?
Auntie.
Ati unapeleka mtoto Western. Na kwetu tumekaa tu hivyo. Mimi hata kazi siku hizi nafanyia from home. Ni just delivery. Nakaa tu na mtoto hapo. Tunakaa na yeye hapo. Sasa huyu najua anaendaga kazi, anaacha mtoto na mtu. Anakulanga hata maybe hata mtoto huyo akulangi. Nataka tufanye hivi. Tupange tu saa hii. Mimi hata fare nitakulipia ikiwa huna. Twende mpaka huko kwao. Ikiwa tutafika asubuhi, sijui kama tutafika asubuhi ama nini.
Hatuendi Western. Tuende kwa anti yake.
Oh, alikuja huku Nairobi. Huko ndo tutaenda.
Anti, uko sawa wewe?
Amombi, hebu acha, hebu acha kulia.
Auntie. My people, do you think that huyu auntie atatusaidia?
Hebu acha kulia. Hebu kitu moja, hebu nikwambie Mumbi. Eh?
Ama hii kazi nifanye mimi mwenyewe?
Nimemake noise kutosha. Acha kulia. Sasa mimi anti yako nitakupeleka kwa anti huyo, lakini nitaenda kutolea fujo huko. Na nitalazima nitakuja na mtoto. Akikataa, eh? Hata unajua the other side of me. Unajua side nyingine yangu.
Yeah.
Eh? Mimi sitaki ulie tena. Hata na feel vibaya sana ukilia. Eh? Sitaki ulie tena mama. Tafanya hivi, tujitayarishe, mimi nitakulipia fare. Twende tupate huyo anti. Tukimpata mtoto lazima atupe. Sawa? Mimi usione kama nimekuja na ukali, nimekuja na ukali juu hakuna venye watu wanaweza kuja ati wamechukua mtoto, wamechukua rurashio, wameenda nayo. Alafu nataka nikae hapa nikifurahia. Siwezi.
Weza.
So just do this, nifanyie kitu favor moja. Tutoke hapa as soon as possible. Twende tupate huyo auntie na wache kulia. Mtoto ni wako na mtoto wako ni kama wangu. Huyo ni msichana. Tunamwendea na tukuje na yeye. So mimi sina ubaya na wewe Mumbi. The only thing I wanted nilikuwa nataka kuonyesha ni ati huyo Timo achana na yeye. Sawa?
Sawa, uko sawa?
Mimi nimemake noise hiyo yote. Nimepiga kelele hiyo yote ndio upate at least tukue nini moja on the same. Naweza kuwa nakuja hapa kukutetea na maybe wewe we are not on the same way road. Nataka tuende huko tupate huyo auntie. Tukimpata, Mungu asaidie tu tumpate. Nitakusaidia, huyo mtoto lazima turudi na yeye.
Na uache kulia. Mimi sija make noise juu nakuchukia. Na make noise juu nakupenda.
Okay. Kumbe kuna kitu ya kuongea maybe. Are you ready we go?
Yeah, nataka tuende.
Twende.
Tuende tuone kama tutapata auntie ya Timo huko.
My people, whichever time you have been watching, sijui niseme things are not. Auntie, do you assure, unatuassure that utatusaidia?
Acha nikwambie.
Cause mimi pia mimi mwenyewe wenye huyu anakushuku is the same same thing venye mimi nakushuku.
Nakwambia mi nimeshout na nimeongea venye nimeongea juu niko na machungu ndani ya moyo. Hakuna venye mtu anaweza zaa mtoto alafu wewe from nowhere unakuja unasema mtoto wako ati alizalisha. Anachukua mtoto. Mtoto akienda kuendea hutaki mtoto aendee. Mtoto utakaa naye ule ama na wewe umeshalea wako.
So nini kimekuleta?
Nataka mtoto. Wamwambie arudishiwe mtoto wake, alee mtoto wake. Sawa? Hiyo time ikifika, you shall cross the bridge. Hiyo time ikifika Timo if atakuja hiyo akiwa 18 years. Sawa? Lakini for now mtoto arudishiwe Mumbi. Na huyo auntie hata sijui auntie yake anafikiria aje. Anakaa na mtoto, hiyo kitu inaniuma sana.
Okay.
Alafu kitu niliripoti.
Uliripot.
So niko na
Oh, nilikuwa okay, OB iko wapi? Nilikuwa nimesahau. OB uko nayo? Uliripot. Let me see the OB to confirm. Kuna askari yote ulipewa? Mimi nataka tu niambie ukweli, usinidanganya. Tuko hapa ya OB ndio hii. Oh, date 18. Nilienda ukaripot. This is good. Iweke tu kule, nimeiona hii ni yako, hii sio yangu. Mimi nataka tu niambie ukweli. Auntie anakuanga hivi. Oh, be open.
mi simjui hivyo.
Unamjua aje?
Auntie mi simjui hivyo.
Unamjua aje? Sema venye unamjua. Mimi naona madrama hapa tu.
Mimi nakuwa mzuri sana.
Mi naona auntie kama hawajamroga kuna kitu amepewa na Timo.
Kuna kitu amemfanya, auntie, kama kuna kitu umefanyiwa useme tukuombewe, lakini pia wewe huwezi jua kama umefanyiwa kitu.
Acha nikwambie, nimekuambia before inipate lazima ipitie another place.
Nani anakupigia simu? Asikuwe Timo. Anakuambia umefika.
Ni anko yake.
Mgani? Oh, bwana yako.
Sasa ukicheza akikataa, unaona tukienda hivyo akatai, tutaingiza mpaka huyo hapo sasa.
Hey, my people, mimi nimesema thank you. Nyinyi wenyewe mmejionea, tuone kama Andy atatusaidia. But whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV, mimi kitu naweza waambia, nataka tutoke hapa tuambatane sisi wote tuweze kujua kama tutapewa mtoto ama hapana. Tusipo, let me involve a police. Tunaendea mtoto. Tukimpata tunaomba Mungu. Tusipompata we'll do our best ndo so that tunaingiza polisi pale, kwa sababu ameripotiwa na polisi. Walikuambiaje?
Waliniambia niende mara ya mwisho, akikataa sasa ndo wachukue hatua wamkujie hadi kwake.
So polisi ndo walikuambia uende ndo ukaweza kuita auntie.
Ndio na saa nataka tuende na auntie, asiponipatia so mi narudi huko.
Unarudi kwa polisi
So wao ndio watakuja wamchukue hadi kwake kwa nyumba.
hadi kwake kwa nyumba. So whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV, hivyo ndo imesemekana that anaenda mara ya mwisho, akikosekana kupata mtoto basi ndo au maaskari wa ingilie. Maybe kuna kitu ya kuongea mwisho kwa kamera.
Mimi sina ini. Kwanza ngoja tuende tupate huyo auntie.
So tuende tupate auntie. Mimi nimesema thank you whichever time.
Shemeji.
Uko na kitu ya kuongea?
Ati ni shemeji? Ati shemeji. Sasa tumpate.
Okay,
Buda hiyo jina shemeji sasa.
tupatane next time my people. Bye bye.